Kukicha pata shika vurugu na visa, yani tabu. Kila kukicha pata shika vurugu na visa, yani tabu. Kitimtimu mama, ah, oh, ah. Kitimtimu mama, yeah, oh, ah. Kitimtimu mama, yeah, oh, ah. Kitimtimu mama, yeah, oh, ah, yeah. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Mala o, mala he, mala hi, mala o, mala o, mala he, mala hi, mala o. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mama, oh, kitimtim mama, ii, kitimtim mama.
Bwana Jaja, kwamba tukuombe kwanza samahani. Najua kuna mambo yametokea tokea hapa yasitofahamu, mara huyu kakimbilia huku, mara umefika nyumbani, mara mambo yalikuwa mashikoro mageni. Sasa kusema mashallah, yani kuliko hata Zunde jamani. Ngoja nirudi kwenye pointi. Sasa sisi tuko hapa kukuambia tu ukweli. Dazuu anavyokimbia sio kwamba anakuchukia au sio kwamba kuna nini mambo ya ushirikina, hapana. Ni kwamba anakupenda. Yaani Dazuu anakupenda, hajiwezi. Sio anakukimbia kwa sababu eti anakuchukia. Yaani ni feelings, anashindwa kujizuia. Ana mdomo wake unakuwa mzito kama uji wa mtama. Anashindwa kuongea jinsi anavyokupenda. Lakini kiukweli anakupenda.
Mimi niseme kitu kimoja. Unajua tokea nimefikishiwa hizi taarifa, kiukweli hata mimi nimekuwa nampenda sana.
Okay. Unampenda kiukweli ukweli?
Yeah.
Okay. Kwa hiyo Jaja, yani wewe unampenda yeye tu, yani hauna haja ya kupenda mtu mwingine kwa mfano.
Na ukweli mimi natokea sana kupenda ngozi nyeusi. Yaani black beauty huwa napenda sana.
Oh.
Utaniua jaja.
Okay.
Jamani, nashindwa.
Kwa hiyo mimi siwezi. Okay. Kwa hiyo basi Jaja, tunashukuru, nadhani mwenyewe yuko hapa, amefurahi kusikia kwamba unampenda Dazuu. Sasa hivi usimkimbie, ye mwenyewe anakupenda, haina shida. Lakini sasa Jaja, samahani kidogo, familia yetu si ina, unajua katika familia zetu za Kiswahili kuna misukosuko, milima na mabonde. Tunakukaribisha kwenye familia yetu, naomba tu tuzoee. Sasa hapa tuna jambo, tunaomba utusaidie. Kulingana na haya yaliyotokea, wewe itakuwa ngumu sana kuwa na Dazuu. Kwa sababu mume wake kashajua, kama ulivyoona tena pale situation za nyumbani zilivyokuwa. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaomba utusaidie jambo dogo tu. Ukitusaidia hili wewe unakuwa na huyu mpaka mnakufa, mpaka mnazeeka pamoja. Na umesema unapenda Black Beauty. Jaja, sisi tulikuwa tunaomba utusaidie wewe uwe jini. Yaani unajifanya unakuwa jini, ukiwa jini unatokea tokea watu, unavuruga vuruga amani. Kuna mambo yetu tunataka yakae sawa. Yakishakaa sawa, basi nyie mnaendelea na mapenzi yenu.
Lakini hatutaki kukukwaza.
Na sio jini kiivo, jini la wa wa. Jini fulani hivi.
Hemu ishi hapo hapo. Kuhusu swala kwamba mimi niwe jini, hilo haliwezekani kabisa. Na mimi siwezi kuwa jini. Kwa hiyo kwa hilo utanisamehe.
Oh, Jaja.
Oh, jaja.
Taka moyo Jaja.
Taka moyo jaja. Jaja.
No. Ya, huyu Jaja atakuja kutuulia mtu sasa huyu Jaja. Eh!
Kitimtim mama, ii, kitimtim.
Kutafuta tulikotafuta kote tumemkosa. Atakuwa ameenda wapi?
Kashapelekwa ujinini tayari huyu.
Ujinini?
Ujinini eh.
Ujinini ndio wapi?
Baharini, katikati ya bahari, maji meusi wenyewe wanakuambia deep sea. Kati kati chini kuna kuwaga na miji huko, kuna minazi, kuna magorofa, kuna magari, kuna magorofa yenye lifti, yani ndo anaishi huko.
We kweli?
Sasa huko kwenda hivi hivi huko ni ngumu. Na huko ukienda ukirudi we mganga. Sasa yule kwa sababu kashapendwa na jini moja kwa moja. Yaani piga ua galagaza, akipata ujauzito ndo kapotea.
Oh, usiseme hivyo Zuu, jamani, Zuu wangu nampenda Zuu mimi eh? Haya majini kwa nini hayana huruma eh?
Kumbe kunguru. Nimesikia ngong, nimesikia kwa kunguru.
Jamani, tulikuwa tuna mipango endelevu sisi jamani. Zuu, kwa nini majini? Kwani majini hayasikilizaji huruma ya mtu?
Yaani jini likishapenda limependa. Sikia nikwambia kitu kimoja. Hapa kama tunaweza tukafanya ile face talking, yani kuongea ana kwa ana.
Eh,
Sawa, kwa sababu sisi ndo damu yake, majini wana mtindo pia wanakujaga kuleta mahali.
ndio
Twende tukalale. Linaweza likaja ndotoni.
jini eh? Nikamwambia mnatakaje, mnatakaje?
Yaani kama kashamchukua tayari, yeye ni kuja ni ndotoni tu.
Da,
Tukajitahidi tulale, tuone kama litakuja ndotoni tuongee nalo, twende tuwache.
sasa bila leo tulale wote.
Wapi? Nataka niende huko, njoo.
Wapi?
Twende. Hata tukilala wote pia sawa, tuena shida, kwani tatizo nini?
Mimi nashangaa.
Sio tunalala.
Eh, tunalala.
Hey! Vipi? Ha? Nini? Nini?
Ndo jini mwenyewe huyo. Eh.
Sasa jini wenyewe unasubiri nini tena?
Amna, hawezi wakawepo bwana we. Ah. Yaani wewe nani amekwambia Zunde akae sasa hivi? Wake sasa hivi?
Ndio nitaka nishangae kweli lile zunde.
Hawezi kukaa sasa hivi. Hata basi nikwambie kitu. Hapa yani sisi tusikae tujiachie sana, yani tukae tu hivi.
Kwa magendo magendo.
Alafu tuangalie sasa mambo yatakuwaje. Wakija na mudi nzuri na sisi tuna mute kama hamna kichotokea na sisi tunacheka.
Ndio.
Wakija na mudi mbaya dada. Unanielewa? Wakija na mudi mbaya na sisi tunakuwa tuna mudi mbaya.
Unafanya
Ama au tukimbie au tusepe.
sijajua yani chochote, unajua kuna maamuzi mengine yanatokea hapo hapo. Kama ukitaka kudanganya vile.
Sasa lakini sisi
Unatafuta uongo lakini ukishamwona mtu unakuja automatic.
hii situation ni mbaya. Wewe kwako
Ngoja ngoja nakuona una mdudu ngoja.
niache tu na mdudu, maana swala liloko hapa na hao watu na mdudu wangu, yani vitu kumi tofauti.
Mimi!
Kumbe inaweza kuwa rahisi tu mimi kuwa jini. Kama nimewatisha kidogo na wakakimbia, je, nikiwavaa akili zao na kuwachota itakuwaje? Da. Na nitawezaje kuwa jini nikiwa nao karibu na wakaniamini? Na je, wakinitesti, kuna haja ya kumtafuta Zuu tena?
Eti kifo samani, nimechanganyikiwa. Nasikitika kutangaza taarifa za ghafla kuhusiana na nyumba yetu hii kwamba kuna jini.
Eh? We, kuna jini?
Serious kabisa. Jini lipo na hilo jini Zuu ameshakutana nalo. Sawa. Na yeye ndo alileta taarifa kwa Masantula, lakini Masantula pia ameshakutana na hilo jini.
Jamani, basi mimi hilo jini mbona mimi sijaliona, halijapatikana na mimi.
Mimi binafsi yangu nimekutana nalo hilo jini nikiwa na Masantula.
We Zunde.
Lady and Daddy tumekutana nalo hivi.
Ndio.
Mama.
Jini ni la Kiarabu. Lina kinywele kimeshuka hivi.
Mama.
Kama kimkia cha pweza kimeshuka hivi. Kwa hiyo jamani, naomba tuwe makini sana kwenye nyumba hii. Maombi yanatakiwa. Jini lipo.
Hasa jamani, kama jini lipo tufanyeje? Na hilo jini linataka kitu gani? Mbona hizo taarifa kama mimi kwangu zimekuwa zinanishtua? Maana mimi sijawahi kuambiwa.
Taarifa za jini mwenyewe anaozijua vizuri ni Zuu.
Ndio.
Hebu Zuu, hebu tuambie.
Sababu huyo ndio kila kitu.
Yaani jini kweli lipo, na kiukweli ni jini ambalo linanitokea kila siku ndotoni. Na hilo jini lina mali, hilo jini lina pesa, yani huwezi kuamini, kila siku likija linanipeleka kwenye apartment. Tunafikia kwenye hiyo apartment ina vyumba vizuri, kuna ma air condition, humo ndani kuna chumba kimoja kina dhahabu tu. Kina dhahabu, kina dhahabu, kina dhahabu. Ninavyokuambia. Na kuna chumba midola mitupu. Akanitolea dola 100 akanipa.
Ona siku zote siku hapa mimi kutoka ni umeenda kwenye apartment na dola 100 umepata.
Sasa subiri baba, sijamaliza.
Wewe hilo jini linatokea kwenye ndoto nakwambia. Sasa kama linatokea kwenye ndoto, tumsikilize anavyoendelea.
Punguza papara. Kwa hilo jini limenifuata pia kwenye mazingira ya kawaida, likaniambia Zuu, mimi kiukweli nakupenda.
We.
Nimekupenda na mimi napenda Black Beauty.
Tulia.
Na kama napenda Black Beauty nataka unikubalie, la sivyo ukinikataa tu kitachokuja kuwakuta kwenye familia yenu. Yaani akaniambia hapo nimsikilize kwa umakini. Akasema kitakachokuja kuwakuta kwenye familia yenu, wale ndugu zako watatu, kaka yako, mume wako na wifi yako, kitawakuta kitu.
Kama vipi jini tuongee naye? Tuongee naye tukane shida nini? Wewe baba hujatoa mahali, tulia. Tunaweza kufanya kuongea naye.
Kwani
Mimi ngoja nikwambie, mimi nashauri jambo. Kwa vile Zuu tunampenda, wewe unataka Zuu apotee?
ngoja kwanza.
Unataka auawe kama alichosema Zunde. Tufanyeje? Tuwe na kikao labda au tutane na jini.
Tukutane na jini tu.
Kwa nini hilo jini lenyewe linasemaje?
Baba kashaelewa. Jini linataka lije limchukue huyu.
Miti
Sisi tunamzuga tu, tunapiga hela. Au sio bwana, unapata hela zako. Shona bwana, mwisho wa siku wewe ujifanye kama sasa mjomba. Sawa? Mimi hapa nakuondoka mkaka. Tunachukua mali tunapiga juu kwa juu. Wewe tutafutie hilo jini.
Wewe una roho.
Nani?
Wewe.
Mimi nayo.
Basi kikao kimeisha, dada atatuletea jini, tutakuwa na kikao naye.
Ututafutie jini aje hapa.
kikao na jini.
Hao jini anampataje pataje?
Si yeye mwenyewe Zuu ndo anamleta. Si yupo mtaani, wewe tumekutana naye sisi, atashinda kumleta huyu. Sawa? Mlete jini dada, eh?
Sawa.
Kitimtim mama. Kitimtim.
Oh, jaja. Jaka moyo jaja.
Wewe pili. Mbona kama nyimbo unaishupalia sana? Harusi sio yako unaenda kuivalia shela. Jaja anakuhusu nini wewe mpaka unamwimbia nyimbo?
Sasa si jina lake tu limekaa kijaja jaja.
Nyimbo yangu hiyo.
Jaja.
Nyimbo inatuhusu sisi na mahaba yetu.
Abai.
Oh, jaja. Jakamoyo jaja.
Jaja hiyo kwio.
Wewe hiyo nini hiyo?
Nini?
Hiyo kijogoo hicho nini? Kitakina serikali.
Yote tisa shoga yangu tushawavuruga. Yaani ambao tumewavuruga mawazo yao. Mimi hapo Zunde kashansamehe, huyo Masantula ndai shilingi 10 hapa. Mawazo yao yote yako kwenye majini kumtafuta jini, jini jaja.
Na uwezo kaamini mimi mwenyewe Masantula naona kama vile hajaulizia chochote. Yaani kaamini lile janaume kweli za mwamo.
Hawezi, yani pale tayari hivi na tena walivyosikia midola, mambo ya chumba, unawajua walivyokuwa wanapenda pesa wale.
Mizahabu. Tatwaro.
Lakini sisi ndo tutatoka roho.
Maana jini Jaja tushamsema. Jaja mwenyewe alitupa makavu, alisema hataki mambo ya ujini. Unajua wale sijui Wapemba sijui Waarabu hataki mambo ya kishirikina.
Ndio, hawajazoea.
Waswahili si ndio tumebaki na mambo ya ushirikina.
Hawajazoea.
Tunampata wapi jini Jaja mwenye kimchicha?
Ila unajua wanawake washindwage kitu. Ukitaka jambo lako muhusishe mwanamke. Huwaga ashindi tena, especially kwenye haya mambo ya kutafuta bwana.
Oh, okay.
Kwa hiyo mimi nataka nikuachie wewe shogangu, tutaungana lakini msigo msema Pili, Pili.
Niachie mimi. Mimi nitamfuata Jaja, nitamsexishi.
Hebu mbona nikikuhusishiaga Jaja jamani unakuwa una kisebengo na kimbelembele? Mbona jiweka kimbelembele weka kitovu?
Relax, amesema nataka watu weusi, mimi mweupe.
Hata kama unaweza ukam nini maana naye una mitego yako na kipindi chako kasha ngingi mgeni.
Siwe amna. Amna tu.
Kwa hiyo inabidi tujue jinsi gani tunaweza tukasema na Jaja akatuelewa.
Aje tunasema naye vipi au wewe ndo unaenda front? Kama ulivyosema wanawake hatushindwi.
Hatushindwi.
Yule anapenda ngozi nyeusi. Wewe shoga yangu wewe, twende tukamtafute tumbane kwenye kona moja tujue tunaongea naye vipi mpaka ingie line.
Ndio.
Au tumdanganye tunampa pesa nini? Mbona hatujaika pesa mbele?
Pesa ya nini bwana? Sisi wajue kwanza sisi ndo wenye nchi. Wakawa wakijua sisi ndo wenye nchi na mimi ndo DAZUU.
Na wewe ndo DAZUU.
Kwa hiyo kama tumeweza kumiliki nchi, yeye vile na vinywele vyake kaa tambe tutamshindwa.
Twende.
Oh, Jaja.
Nyaka moyo.
Kicheche huyu. Jakamoyo Jaja. Subiri. Jaja.
Wewe unajua tatizo hili sio dogo.
Ndio.
Tatizo ni kubwa sana, na sisi ndio watoto wa kiume hapa ndani. Wale wamekwenda kumtafuta huyo jini. Jini akishafika hapa, ningeomba Masantula ndio utakuwa na jukumu la kuongea naye ili kumuelewesha kila kitu na sisi atuelewe. Upo?
Unajua Zunde, mimi hapa nyumbani ni mgeni. Na kama ni mgeni, sina ruksa ya kufanya lolote. Hilo swala la mwenyeji. Na mwenyeji ndo wewe, unaweza ukakaa ukaongea na familia na watu wako wa karibu. Kwa wewe kama mwenyeji ndo unaweza ukakaa ukaongea na jini.
Usijitoe. Usijitoe. Mimi ndo mwenye nyumba na mimi ndo mwenyeji na maamuzi ya kuchagua na kuteua. Wewe ndo nimekuteua, utaongea na jini likifika hapa. Tatizo liko wapi mzee? Eh?
Hapo wewe unaharibu. Umeona bwana? Wewe unaharibu. Nini?
Jani.
Ah, unanichanganya bwana. Kwa ni vitu ambavyo vinaelezeka kwamba mkubwa, wasemaga mkubwa ni mkubwa, Captain Shentemba. Umeelewa?
Sinipeleke kwenye masuala ya meli. Haya. Wewe umekutana naye, uongo?
Ndio.
Ukatoka naye huko mpaka hapa, uongo?
Ni kweli.
Na tumekutana naye tena siku ile. Na katika mtu ambaye ameshakaa na hilo jini kuzungumza naye ni wewe.
Ah,
Si umeongea naye siku hiyo?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Sasa kama umeongea naye, unashindwaje kuongea naye leo wakati mshazoeana?
Jinsi ninavyozidi kwenda na kuwa sio mtu mzuri. Sasa sikia nikwambie. Mimi naona kwani tunapata tabu. Kwa nini tusimwache akifika? Kwa nini tusimwache Zuu mwenyewe? Adili na mtu wake, yeye ndo ongee naye. Tunapigizana kelele, tunapigizana kelele. Wakati Zuu yupo.
Ah. Ah, sasa tunapata shida. Basi aongee Zuu.
Ndio aongee Zuu.
Ah, Zuu. Zuu ataongea na jini lake. Basi shughuli imeisha hiyo. Haya.
Jaja.
Si niko sawa hapa?
Jajake.
Sawa.
Bibi nitakuacha kwenye mission. Uko sawa kitu gani?
Yeye tusamee tumekuja bila nani.
Subiri basi Pili jamani. Jaja kaa kati. Kaa kule.
Haya, ongea wewe.
Ah, sasa jamani ndo unanisusia. Mimi si nilikuwa napanga tu jamani. Pili. Wifi.
Jaja, samahani kwa kukuingilia.
Ndio.
Kwanza najua mara ya mwisho pale mchana mchana ule muda hatujaagana vizuri. Lakini ni kwamba sisi tumekuja hapa kinyonge tu na kitaratibu, kwanza kukusalimia, kujua unaendeleaje, kama umekula labda au kuna chochote kile unachohitaji, unajua.
Pili ungeenda tu kwenye point.
Msijali, mimi niko poa kabisa. Na kuhusu kuja kule nilikuwa nataka kuja, lakini imebidi tu nijishtukie kwa sababu kuna dharura fulani hivi na matatizo fulani ikabidi niso.
Uliona matatizo ya nyumbani huwezi kuja.
Ndio.
Hilo jambo la heri.
Na kuhusu lile ombi lenu la mimi kuwa jini, nimekubali.
Ndio baba. Jamani, jaja.
Ila sasa swala linakuja vipi?
Jamani.
Nitawezaje mimi kuwa jini?
Hilo rahisi.
Rahisi sana Jaja.
Yaani Jaja wewe si unamsaidia huyu kwa sababu ya mapenzi.
Ndio.
Kwanza hilo tunakuheshimu kwa sababu wewe uko tayari kuuawa kwa sababu ya huyu. Hayo mapenzi yako very very real.
Black Beauty.
Jaja sikiliza, sisi hapa tunachofanya tunakupa material, matukio yaliyotokea pale nyumbani, matukio yale nyeti nyeti ambayo tunajua familia tu, ili ukifika kule kwa mfano unawapa. Ama si ndio hivyo?
Alafu kingine Jaja, usiniangalie hivyo naogopa. Yaani alafu kingine pili taratibu. Kingine ukifika pale nyumbani, yani uwe kidogo yani ujikaze, yani usichekecheke. Yaani hata kama pale kuna watu kidogo akili zao zimeconfuse, especially yule mtu mweusi mwenye uchebe wa usioeleweka. Akili yake iko sawa kabisa. Kwa hiyo yani mkazie macho namna hii.
Kingine Jaja, kuna muda hata usiongee, unaongea tu na vitendo, unafanya tu yani mambo ya kijini jini, ujaangalia movie za Kihindi Jaja nawe.
Basi msijali, mimi kuhusu hilo nitafanya kama tulivyopanga.
Yaani mimi hapa bwana, lazima nitoke niende katika mishughuliko kidogo. Kama likitokea lolote wewe bwana akija utakuja utaniambia.
Mimi naogopa hata kutoka. Unaweza ukatoka hapa bahati mbaya umekutana naye Hamadi. Mara ghafla unajua mwenyewe mimi ni mzembe. Nimedondoka nimeparalyze hapa ghafla. Naweza kuita msaidie.
Hutakiwi kuwa muoga wewe mtoto wa kiume.
Mimi sitoki bwana.
Wewe mtu ushakutana nalo na ushajua kabisa kule limeenda kufatwa.
Wakati nimekutana nalo.
Litafutwe liletwe hapa. Sasa unachokiogopa kitu gani?
Wewe, nilipokuwa nakutana nalo lilikuwa sio jini. Sasa nilipojua ni jini.
Mimi natoka kama kawaida. Na kama nikikutana nalo ndo utajua kama mimi ni mwanaume au ni soja. Yaani mpaka nafunga vifungo.
Hapa sitoki nyumbani.
Jini.
Oh, ah, eh, ah. Kila kukicha pata shika vurugu na visa, yani tabu. Kila kukicha pata shika vurugu na visa, yani tabu. Kitimtimu mama, ah, oh, ah. Kitimtimu mama, eh, oh, ah. Kitimtimu mama, eh, oh, ah. Kitimtimu mama, eh, oh.